Leo hakukuwa na Nyahururu declaration. Ile ilikuwa hapa ni declaration ya Kiunjuri na Ichung'wah na wale walikuwa na hawa. Waache kuita Nyahururu, mwache kuharibu jina ya mji wetu.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa letu la Kenya. Wazee kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kujitokeza ili kumuokoa Rigathi Gachagua baada ya wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya kumuasi naibu rais Rigathi Gachagua. Wazee hao wakiongozwa na Bwana Michael Mugo wameweza kuwasomea viongozi haswa wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya ambao waliweza kuungana pamoja wakamuhasi, yani wakahama, wakamuacha Rigathi Gachagua kama kiongozi wao, kisha wakamtangaza Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani kama kingpin wa Mlima Kenya. Kwa kiduchu tu niweze kukufahamisha, kwa sababu niko hapa kuweza kurahisisha mambo uyaelewe vizuri. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 12 Septemba mwaka 2024, kutoka upande wa Nyahururu wabunge 48 walikuja pamoja wakatangaza kwamba Kithure Kindiki is their new Mount Kenya leader, is their new Mount Kenya kingpin who will be linking them to the executive. Yani wakamtangaza Kithure Kindiki kama kiongozi wao mwenye atakuwa anaunganisha wabunge wa Mlima Kenya na serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto ili waweze kupata maendeleo. Sasa wabunge hawa 48 waliweza kuungana pamoja siku chache baada ya wabunge 21 kutoka upande wa Mount Kenya East, yani Mlima Kenya Mashariki, upande wa Meru, na wao kuweza kukuja pamoja kumtangaza Kithure Kindiki kama kiongozi wao.
We, as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. This declaration is issued on the 12th of September 2024, by the following members. We are going to share this report with you, so you'll be able to see the members present. We have 35 members with us here. Then we have some 13 members who are not here with apology, so it's a total of 48. But they are all in concurrence with what we have said. And since we are going to share this statement with you, you'll probably be able to look at it further.
Ladies and gentlemen, wacha niweze kuwaeleza hivi. Unaona, wabunge hao wameweza kujitenga kando na Riggy G. Na Riggy G na yeye yuko na wabunge wake watano ambao anaamini, akina Kakuya, Mejja Donk pamoja na wengine wale ambao anaamini kwamba hao ndio wandani wake. Itafika kipindi ambapo maybe Rigathi Gachagua ataweza akaunda chama chake cha Mlima Kenya. I'm just talking this through experience. Itafika penye ataunda chama chake cha Mlima Kenya na huenda kile chama kikaamua ni nani ambaye ataweza kuchaguliwa upande wa Mlima Kenya. At least kuna jamaa mwenye anaitwa Ndindi Nyoro. Inaonekana kwamba alienda akakalishwa chini na wazee wa Mlima Kenya, akaongeleshwa, yeye akaachana kabisa na sarakasi ya kuweza kumdharau Riggy G, akaachana na sarakasi ya kuweza kumtupilia nje Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, because Katika orodha ambayo iliweza kutolewa mnamo siku ya Alhamisi kwamba wao ndio walikuwa wanaunga mkono Riggy G asikuwe Mount Kenya kingpin, Ndindi Nyoro hakukuwa pale. By the way, Ndindi Nyoro amekimya na inaonekana kwamba anaendelea kusoma polepole. Unajua viongozi wazuri ni wale ambao wanapea wale ambao wako mamlakani muda wamalize kazi zao, then muda wao ukifika na wao watapewa muda wao wafanye kazi. So ladies and gentlemen, itafika kipindi ambapo Riggy G ataunda chama chake na hicho chama kitakuwa determinant ni nani ambaye atachaguliwa Mlima Kenya, ni nani ambaye hataweza kuchaguliwa. Na yeyote yule ambaye hatakuwa ndani ya chama cha Riggy G ataonekana adui ya Mlima Kenya. Trust me. Save this video, you will tell me. Ni kama William Ruto kipindi cha Uhuru Kenyatta. Nakumbuka William Ruto 2013 to 2017 there alikuwa ameunda chama ambacho kilikuwa kinaitwa URP. URP cha Rift Valley. Mtu yeyote ambaye hakukuwa ndani ya chama cha URP ndani ya Rift Valley hakukuwa anachaguliwa. That is the case which is going to happen in Mount Kenya. Watch this space. Now, hawa wazee kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kujitokeza na kutupilia mbali hotuba ambayo iliweza kutolewa na viongozi 48 kutoka upande wa Nyahururu. These elders have rejected the Nyahururu declaration. Wamesema kwamba there was no Nyahururu declaration. That was Kimani Ichung'wah and Mwangi Kiunjuri's declaration, not the Nyahururu declaration. Hawa wazee kutoka upande wa Mlima Kenya bila kujificha wameweza kumsomea Rais William Ruto wakimwambia hivi: kama wewe ndio uko nyuma ya mgawanyiko upande wa Mlima Kenya, itabidi uweze kuacha, because itafika kipindi ambapo atakuwa na wahitaji na wao watamkataa.
Mimi ni mkaaji wa hapa Nyahururu, Laikipia, upande wa Marmanet, na mimi ni mdogo wa mwenyekiti wa kiama katika nchi yetu. Na leo tumepata ghadhabu sababu tumeona wabunge ambao ni wa upande wetu wa mlima na wengine kutoka ubali wa mpaka Lamu na kwingine na maseneta wameungana hapa Nyahururu wakiwa na msemo mmoja kwamba wamekuja kutafuta spokesman wao, na wakasema huyo spokesman anaitwa Kindiki. Na sisi hatuna shida na spokesman, lakini tuko na shida na kwamba ma MP wanaweza kupatana 48 kuja hapa kusema maneno hayana maana, na hawa wananchi hawa wengine hizi bodaboda wafanyabiashara kama hawa kuwapata, hata kupata hiyo hapa Wachira Karani inawachukua karibu miezi 5 mtu kumuona MP. Lakini leo wanaweza kuungana hapa kuja kusema maneno yasiyo na maana. Sisi tunawaambia hivi, sisi ndio tumewachagua, nyinyi ni wawakilishi wetu. Kabla ya kunena maneno mengine mje mtuulize. Hata katiba inasema tuwe na public participation kama kuna decisions za muhimu zinafanyika. Kwa hivyo ni kumaanisha kama hamjatuuliza, hiyo decision yenu haina umuhimu wowote. Nataka kuambia kama wazee, tutawaombea, na sisi tunasema kitu moja, tukiwaombea tunawaachia Mungu. Mungu anaweza kukubariki akitaka, na pia anaweza kuachia jua iseme itafanya vile itafanya na wewe. Manake hiyo kazi unajifanyia ni yako binafsi. Na kama mmetumwa, mwenye kuwatuma ajitokeze. Si tunajaribu kuamini sio William Samoei Arap Ruto, lakini kama ni yeye, kuna wakati tunamwambia hata wewe koma, wacha kuchokora Mount Kenya region, utatuhitaji. Sasa hii tufanyieni kazi. So kama wazee tunawaomba mfanye ile kazi mlitumwa. Na wewe Kiunjuri, kama ungependa kuwa deputy president, kuna njia za kuwa deputy president, na sio lazima uzime taa ya mwingine ndio yako iwake. Pia unaweza goja wakati wako. Kama unafikiria Rigathi alivuka laini mbele yako, hiyo basi hamna la kufanya. Sasa ni ugoje. Badala ya muongee juu ya boundaries review, muongee juu ya kuleta IEBC. Tunajua hamtaki tuwe na uchaguzi, ndio mnaanza kuzunguka mkishikana kushikana kusema East West. Mount Kenya ni moja. Kama Mwenyezi Mungu alifanya makosa akaifanya ikiwa moja, basi nyinyi ndio mnajua kuliko Mwenyezi Mungu. Tunaona vile Mwenyezi Mungu atawabariki kwa hiyo maneno ya kugawanya sisi wananchi. Ni kwamba leo hakukuwa na Nyahururu declaration.
Ile ilikuwa hapa ni declaration ya Kiunjuri na Ichung'wah na wale walikuwa na hawa. Waache kuita Nyahururu, muache kuharibu jina ya mji wetu. Mji wetu ni mji ambao ni cosmopolitan, tuko na watu wengi wanaishi hapa kutoka jamii karibu zote, karibu jamii 30 communities, different ethnic groups. Kwa hivyo kuja hapa kusema kuna Nyahururu declaration na ni ya kupiganisha watu, wewe Kiunjuri umepotea njia. Wewe Kiunjuri ujiangalie sana. Hakuna kitu inaitwa Nyahururu declaration. Na hakuna wananchi wamesema hapa. Nyinyi mmesema kuna Nyahururu declaration? Hakuna Nyahururu declaration.
Siasa ya Kenya inazidi kukimbia, inahitaji ukue karibu na mimi niendelee kukuupdate kila siku jinsi ambavyo mambo yanazidi kujiri. Sasa maneno haya ambayo umeweza kuyasikiliza ya wazee hawa yaliweza kukuja saa chache baada ya mbunge wa Kikuyu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah kujitokeza na kutangaza wazi wazi kwamba wameweza kumwasi Rigathi Gachagua kwa sababu Gachagua ana divide Mlima Kenya, kwa sababu Gachagua anataka kuondoa Mlima Kenya kutoka ndani ya serikali. Kwa hivyo wakaamua kwamba wanataka kumchagua Kindiki mwenye ataweza kuwaletea maendeleo, na kwamba Ichung'wah, yani na kwamba Gachagua haleti maendeleo upande wa Mlima Kenya. Kwa hivyo wameweza kumwamini Kindiki kama yule ambaye ataweza kuwaletea maendeleo.
Kenya na diaspora yetu walioko Nakuru na hata Lamu, tutazingatia na kuangalia mambo yetu ya maendeleo, sio mambo ya siasa na wanasiasa wanaotaka kutumia jamii yetu kujitafutia uongozi na makuu yao wenyewe bila kujali palipo wananchi waliotuchagua. Ndio tumeungana leo tukiwa wabunge 48. Tukasema vile wale wengine kutoka Meru, Embu na Tharaka Nithi walisema, tunataka kiongozi atakaye tuleta pamoja sisi wote, atusaidie kutuunganisha na serikali kuu, kufuatilia miradi yetu ya maendeleo, barabara ziliyokwama, watu kuwekewa stima manyumbani kwao, shule zetu kustawi, watu kupata maji manyumbani, barabara zetu, ili tufanikishe yale mambo ambayo tuliwaambia wakati tuliwaomba kura. Na tukasema kwa heshima, hatuna vita na mtu yeyote ama kiongozi yeyote, hata yule anayetaka kusimama urais mwaka wa 2027, pia yeye ni Mkenya, awe ni wa hapa awe ni wa kwingine. Akitaka kuunda marafiki na marafiki wengine, atafute serikali nyingine. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya asituingize kwa mipango yake ya kibinafsi ya kujitafutia na tukose yale tungepata kwa hii serikali. Kwanza tuvune hii, ikifika 2027 nyinyi ndio wenye kusema. Si nyinyi ndio wenye kusema? Nyinyi ndio mtasema. Nyinyi ndio mtasema kama Faith Gitau amefanya kazi aendelee, si ndio? Kama William Ruto amefanya kazi aendelee. Kama huyu Kagwe amefanya kazi aendelee. Kama Mheshimiwa Gachagua MP wetu hapa Ndaragwa amefanya kazi aendelee, si ndio? Na yule hajafanya kazi tumwambie pumzika, utafute kazi ingine, si ndio? That's why we are saying tusiwe na mtu anauzia hawa wabunge uoga.
Ladies and gentlemen, wacha tuweze kulizungumza hili by the way kabla hatujaweza kusonga mbele. Ichung'wah is saying that Rigathi Gachagua yeye ndiye anazuia maendeleo ya Mlima Kenya yasipelekwe pale. Yaani ni short, William Ruto anatafuta excuse kwamba hajaweza kuwafanyia wana Mlima Kenya maendeleo. Ndio aliweza kuambia atawaundia barabara, aliweza kuambia akina mama mboga ataweza kuwapea kazi, akina vijana wa bodaboda ataweza kuwapea kazi. But now William Ruto is coming up with an excuse that Rigathi Gachagua yeye ndiye ameweza kuzuia hayo maendeleo yote ambayo alikuwa anapaswa kuweza kuwapea wana Mlima Kenya, Gachagua ndiye ameweza kuzuia. So anataka kuambia wana Mlima Kenya kwamba mkimchagua Kindiki kama kingpin wake William Ruto, maendeleo mengi yatakuja. Ichung'wah na William Ruto wameweza kuaccept kwamba serikali hii haijaweza kuwafanyia wana Mlima Kenya chochote. Tumeweza kuona wana Mlima Kenya Nyandarua wakiandamana barabara mbovu.
Biashara hazifanyiki kwa sababu utafikishaje nyanya kwa soko kipindi ambapo hakuna barabara? Surely. So William Ruto anakubali kwamba hajafanya kazi. So anataka kutafuta kisingizio kusema kwamba Gachagua yeye ndiye anafanya nini? Ameweza kuzuia maendeleo. Because umeweza kusikia Ichung'wah yeye mwenyewe anasema hivi, eti kwamba Gachagua is blocking the development for Mount Kenya. Kwa hivyo wanataka Kindiki mwenye atafanya nini? Mwenye ataweza kuwaletea maendeleo kutoka kwa serikali kuelekea Mlima Kenya. This is the same Ichung'wah from 2020 up to 2023 that was lecturing Uhuru Kenyatta. Ichung'wah alikuwa na mtusi Uhuru Kenyatta na kumwambia kwamba maendeleo ya Mlima Kenya aliweza kuchukua Luo Nyanza. Ama nimeweza kudanganya? Have I lied? Nimedanganya kweli? Alikuwa anasema kwamba maendeleo ya Mlima Kenya amechukua wapi? Luo Nyanza. Sasa hivi Ichung'wah ameweza sasa kuacha kuchongoa Uhuru Kenyatta baada ya Raila Odinga kuweza kuingia ndani ya serikali, because sasa hebu niambie, Raila yuko ndani ya serikali na Ichung'wah aseme eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuchukua maendeleo kwa Raila Odinga, si atakuwa ni kama anampiga William Ruto vita? So ameweza kugeuza vita zake kuelekea kwa nani? Kwa Gachagua. So sisi wananchi ndio tunapaswa kuweza kusoma viongozi, tusije tukatumika. By the way, tusome viongozi. What are our observations from the Mount Kenya Elders speech? Ni kitu gani ambacho tumeweza kujifunza na kuona na kung'amua na kudondoa kutoka kwa hotuba ya wazee wa Mlima Kenya ambacho waliweza kukizungumza baada ya kuweza kukataa wabunge wale ambao waliweza kumuunga Kindiki mkono na wakasema kwamba wanafaa kumuheshimu Rigathi Gachagua amalize awamu zake, then wale wengine kama kina Kiunjuri wataingia baadaye. But before tuweze kuangalia observations, ladies and gentlemen, wacha tu niweze kuomba kwa moyo mkunjufu, kama unatupata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. My observation number one ambayo nimeweza kuiona kutoka kwa speech ama hotuba ya wazee kutoka upande wa Mlima Kenya ni kwamba wazee hawa wanasema kwamba badala ya wabunge wa Mlima Kenya kuweza kuungana pamoja waweze kuwaletea maendeleo, kama vile hakuna barabara, kama vile soko hazijaweza kuundwa, kama vile karo imeweza kupanda, kama vile sasa hivi taxes iko juu, kama vile maendeleo, kama vile vijana waweze kupewa kazi, badala ya kuweza kufanya mambo kama hayo, wao wana unite kuweza kupigana kisiasa. And by the way, what is wrong with the politicians? Ni juzi tu siku ya Ijumaa wiki iliyopita, watoto zaidi ya 21 waliweza kuteketea upande wa Nyeri County katika shule ambayo ilikuwa inaitwa Endarasha Hillside. Badala ya viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wapee heshima wale watoto ambao waliweza kuteketea kwanza wazikwe, wao wako na audacity ya kuungana pamoja na kuweza kuleta siasa za kugawanyana. So hawa wazee wanasema hivi, yani inachukua miezi 6 mwananchi mwenye yuko na issue kupatana na MP wa Mount Kenya, but sasa wabunge wao wanapatana haraka sana, wanaungana kuweza kudivide Mlima Kenya bila ya maendeleo. What is that? So wanawaonya wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya waungane walete maendeleo, sio siasa za kuweza kugawanyana. Number 2, my observation, wazee hawa wanauliza hivi, badala ya viongozi kuweza kukuja pamoja kuleta agenda kule bungeni, Musu Kimani Ichung'wah, unajua yeye ndio kiongozi wa wengi kule bungeni, ako na rights, ako na mamlaka ya kuweza kuleta miswada mingi kabisa kule bungeni ya kuweza kuwasaidia wananchi. Mfano, alete mswada wa kuweza kuunda IEBC, tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini.
Wananchi wanahisi kwamba kuna penye katiba, yani kuna mipaka haikuweza kupitishwa vizuri, IEBC ndio inaangalia. IEBC kuna sehemu ambazo wabunge, maybe mbunge aliweza kufariki kama ule wa Magarini, kuna MCAs ambao waliweza kufariki, kuna maeneo kama vile Ugunja, yani penye Opiyo Wandayi anatoka hayana wabunge, yanahitajika yaweze kufanyiwa uchaguzi upya. Badala ya kuweza kuleta miswada kama hiyo, wao wanapiga siasa. Because of why? Wameweza kugundua kwamba wakiunda IEBC, there are some of the MPs who will be impeached soon and very soon, because tangia walipoweza kupitisha mswada wa bajeti, wabunge wako na kiwewe sana, wabunge wako na baridi sana, wabunge wako na uoga, na wanahisi kwamba wakiunda IEBC itawakalia rahisi sana wao kuweza kutumwa nyumbani. My final observation, hawa wazee kutoka upande wa Mlima Kenya wanasema kwamba hii hatua ya kuweza kumung'oa Rigathi Gachagua kutoka mamlakani kama kiongozi wa Mlima Kenya inachochewa na viongozi ambao wako serikalini, Moso William Samoei Arap Ruto mwenye aliweza kusema kwamba hataweza kumtesa naibu wake wa rais kipindi ambapo atakapoingia mamlakani. Na nielewa wapenzi watazamaji. My final remarks, wanasiasa hao wanapaswa kuweza kuacha siasa watufanyie kazi. By the way, tuko na mambo mengi ambayo hayajaweza kushughulikiwa. Ni juzi tu wameweza kupitisha miswada ya bajeti ikakataliwa. Sasa hivi wameanza kupiga siasa, yaani kumaanisha Kenya tunamaliza uchaguzi, tunaanza siasa za uchaguzi ambao utakaofuata mapema sana. Ni siku gani tutaundiwa barabara? Ni siku gani tutapunguziwa karo? Ni siku gani taxes zitapunguzwa? Sisi ndio wajinga by the way. Hawa wabunge wanaenda wanakaa Nairobi, inapita siku chache mbili tatu, wanakuja wanapita karibu na sisi, tunaanza kudance, tunaanza kuwashangilia, tunasahau yale ambayo tumekuwa tukipitia. So I will keep on educating you so that come 2027 unakuta kwamba umeweza kujiandaa mapema kabisa ili kuhakikisha kwamba unapigia kura yule kiongozi ambao unaona kwamba analeta maendeleo katika eneo lako. See you in the next video. Please remember to subscribe.